Principal Secretary, watu ya Ngao, aspirants wetu wote, mimi niko na furaha tele kufika hapa Tiaty. Furaha ya kwanza ni sababu nimekuja hapa kwa uwalishi wa mbunge wenu tukishirikiana na women rep wenu kuchangia kina mama ili waweze kujiendeleza mbele kimiradi na kimaisha. Na vile vile leo asubuhi tulipitia hapa Tiaty katika mradi wa madini. Hapa iko factory kubwa hapa imejengwa kwa sababu ya uchimbaji wa madini. Na kwa sababu sisi ndio tunaendesha Wizara ya Madini, tumekuja hapa asubuhi kupeana leseni hiyo na tuangalie hicho kiwanda. Na mimi nataka niwaambie watu wa Tiaty hapa na Baringo County kwa jumla. Mimi nikikaa pale nakaa, mara nyingine nikisikia ati hapa kuna kosekana usalama, mimi hushangaa sana. Nataka munisikize kwa makini. Nikikaa Nairobi, sasa hivi vile mimi ni waziri wa mambo ya madini, nikiangalia ile nchi vile iko, nikiuliza dhahabu iko wapi? Kopa iko wapi? Hii ruby iko wapi? Ama gemstones iko wapi? Kila mtu anasema Tiaty, Tiaty, haya, Tiaty, Baringo. Sasa mimi nataka niulize, could it be that kuna mtu anataka nyinyi musitulie, muwe na amani ili mwanze kupata rasilimali? Really? Mnafaa mujiulize hiyo swali. Kwa nini? Kwa nini Baringo? Na sisi tukikaa pale tumekaa tumeona hapa miradi ambayo, I mean madini ambayo iko Baringo ni mingi sana. Sasa nataka niwaulize wana Baringo na niwafundishe mambo ya madini inataka mambo mawili matatu muhimu. Jambo la kwanza, vijana wa maeneo hao lazima wajitayarishe to participate katika kazi ya madini. Tumeelewana? You must be ready. Na kwa sababu mining ni long time ama long term projects, ukianza kuchimba leo unaweza kumaliza baada ya miaka 30. So saa hii tunaweza kuwa na vijana ambao watafanya ile kazi ya kawaida, but in the future we need to produce mining engineers from Baringo here. We need to produce geologists from Baringo here. We need to produce capacity to be able to manufacture products here. Ndio nataka niwaombe wazazi, the young parents na wazazi wenye watoto, tafadhalini tupeleke watoto wetu shule. It is important so that rasilimali ikitoka, wewe mwenyewe uwe wa kwanza wa kupata maslahi. Tumekubaliana? Tumekubaliana? My friend, in other countries, nchi kama Indonesia, nchi kama South Africa, nchi kama Australia, utakuta vijana local wa kule ni billionaires in dollars because they've invested mambo ya masomo na mambo ya mining. Tumekubaliana? So nataka niwaulize watu ya Baringo, watu wa Tiaty, tutaenda kufanya watoto wetu waende shule kweli? Tutaenda? I tell you, mimi nikiongea hapa naongea kwa niaba ya Wizara ya Madini. I tell you, Baringo mumebarikiwa na madini mingi sana. So get ready to benefit from it. Na mmesikia hapa my PS has said kuna pesa ya national government, kuna pesa ya county government, kuna pesa ya jamii, na tena kuna pesa ingine 1% gross revenue ya jamii. Wacha niwape mfano. Unaona huyu Fatuma Masito huyu anatoka Kwale huyu. Kwale kuna kampuni inaitwa Base Titanium ambayo inafanya madini pale ya kutoa kitu inaitwa titanium. Kwale inatoa madini inaitwa titanium. Huyu Fatuma anatoka huko. And I want you to listen to me carefully. Pale saa hii tunafunga hiyo kampuni. Tumepiga hesabu ya jamii, sio hesabu ya national government, sio hesabu ya serikali. Tumepiga hesabu ya jamii.
And it is close to 900 million shillings. Umeelewa hiyo? Yaani jamii ya maeneo ambaye sio county, sio national government, the community is supposed to be paid 900 million shillings. Can you imagine if mining brings to Tiaty 900 million shillings? Mtakuwa wapi? Shule zitajengwa, hospitali zitajengwa, maji itakuja, barabara itakuja, watoto watasoma, matibabu si namna hiyo? But you cannot do that if you are not ready. Hiyo hamwezi toboa kama mjajipanga, tumeelewana? So mtaenda jamani, wale watoto waende kusoma shule. Tumekubaliana? Watu waingie wapi? Shule. Wajipange ili mpate maslahi yenu. Si namna hiyo? Mimi nimefurahi sana hapa na nimekuja nimejipanga. Kina mama leo mtajua mjui. Leo mnanijua mimi, ukileta naleta. Ukirusha narusha. Ukileta noma noma. Ukileta mbaya mbaya. So mmejipanga, I hope. Na nataka niseme mimi niko na raha na niko na masikitiko. Hii maneno ambayo inazungumzwa hapa, na mimi I heard it for the first time from my friend William Kamket when he came to me akijua kwamba huyu engineer Kitilit alikuwa he had applied for the job. William Kamket came to me and told me, iko mtu yetu, tafadhali. And this guy can be stubborn. Anaweza kuja ofisi hata mara 10. Huyu mtu usitafute, atakusumbua. Alikuja mara mingi, and to be honest, ninafurahi lakini sina furaha. It is not nice that a community that lives in Kenya 60 years after independence, for the first time they're getting a CEO. As much as we celebrate, it is not a nice thing. Si namna hiyo? Na kule tulitoka tumeambiwa kwa mara ya kwanza tumepata CEO wa kutoka Tiaty. Kwa mara ya nini? Nikamwambia William Kamket, uzuri ya William Ruto, the President of the Republic of Kenya, ana nyingi sana hizo za mara ya kwanza. Hizo ya kwanza hiyo. Ya kwanza, kwanza kufanya vitu ambavyo havijawahi fanyika. Kwanza ya kwanza kabisa kuniingiza mimi serikali, hiyo ni ya kwanza. Hiyo ni ya kwanza, haijawahi tokea. Yaani watu walikuwa hivi hivi wakaingizwa serikali, wasaidie watu wao na waunganishe wa Kenya. Then for the first time ever in our history kupata waziri wa fedha wa kutoka Nyanza, Luo, haijawahi tokea. Hiyo ni ya kwanza pia na William Ruto. Ni ya kwanza hiyo. Hii muliona juzi ya watu kupewa kifunguo za manyumba, as much as people say what they say, hiyo pia ni ya kwanza. Mpaka nikamwambia yule Kamket, ukianza kuhesabu za kwanza za serikali ya William Ruto utahesabu mpaka uchoke, my friend. Let us call a spade a spade. Unajua haya maneno ambayo mnasikia hapa, everyone has ambitions. Kila mtu ana matarajio na matamanio ya siku za usoni. Si namna hiyo? Kila mtu ana matarajio na ambition siku za usoni. But how someone from the minority like myself, mimi kama Hassan Joho, ambaye natoka kwa watu ambaye wanasema ni watu wachache, ambaye hawajijui twajipanga, safari tutakuwa wengi. How can I dream and imagine that one day I can be president? It is because someone is working in uniting the country. Someone is uniting the country. Someone is showing us that our politics must not be and cannot continue to be first past the post. Yani yule alishinda ndio huyo. Unaweza kuunganisha kila mtu. That way everybody will know that they have a chance to be a president and whatever you want in our country. Si namna hiyo? Tuko pamoja mpaka hapo? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Sasa mimi pia nasema serikali ya William Ruto, serikali ya William, kuna fujo mingi hapo nyuma, sijui story ni nini. Serikali ya William Ruto iko imara. Tumekubaliana. Serikali ya William Ruto iko nini?
Mwataka nikirudi Nairobi nimwambie iko imara ma iko imara? Wale wamesema iko imara wainue mkono namna hii nione. Nataka niulize wale ambao walisema watapeleka watoto wao shule wanaoneshe kwa mkono namna hii. Wale watu ambao wamesema tutasonga mbele kama Kenya moja tukitumikia watu wa moja wanaoneshe mkono namna hii. Basi mimi niko na pesa mingi sana nimekuja nazo hapa. Tumeelewana? Tuko na kuna watu wataka kuimba, ketu wanaimba wameanza kurehearsal. Wataimba waambie wazee. Sasa William, tuanze kutoa pesa?
Yes.
Eh?
Yes, no problem.
Bas tutaanza namna gani?
You can